Na Haruna Niyonzima, mimi naitwa Musa Mateja, nyuma ya kamera niko na Asha Kabuga. Hebu tufuatilie zaidi uweze kupata interview kutoka kwa Haruna Niyonzima. Haruna, mambo vipi?
Salama kabisa.
Haruna bwana, hebu tuambie kwanza programu zako zikoje za mazoezi kila siku?
Kwanza niseme kwamba programu zangu za mazoezi of course na tuna programu ya walimu wetu waliotuachia na wanayozidi kutupa siku zinavyo, yani kila siku niseme hivyo, lakini pia nikaona haina budi niwe nakuja kufanya mazoezi na washikaji zangu, na ni mazoezi ambayo ni mazuri, na ni mazoezi ambayo pia nayo ni ya mpango, kwa sababu tunakuja tunaanza kufanya vitu vya mpira yani, na tunaishia kwa kucheza. Naamini mlikuwepo mmeona, yani tuna enjoy yani kuliko kukaa nyumbani.
Takriban miezi miwili sasa tangu ligi iliposimamishwa, mmekuwa nyumbani tu, na kikubwa watu walikuwa ni kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya virus za corona. Hebu tuambie labda hili janga kwa ujumla tangu limeingia kwako wewe, labda unajikinga vipi, lakini katika hali yako ya kimichezo unafikiri kuna sehemu gani ambapo limekupunguzia kitu fulani?
Ya kwanza kusema kujikinga, of course najikinga kwa sababu mimi sitoki kwangu kama sina kitu ambacho ni muhimu, sina kitu ambacho najua hakiongezi kitu chochote kwa familia yangu au kwa maisha yangu, sitoki nyumbani. Na pia ikilazimika nitoke nyumbani, of course tuna barakoa zipo na vitu kama hivyo na sanitizer kama sehemu ambayo tofauti tofauti ambazo mtu anaenda unajilinda hivyo, lakini pia sifanyi mara kwa mara. Yani sitoki nyumbani bila kuwa na kitu ambacho ni muhimu. Lakini pia niseme hili janga sio kwangu tu, naamini kwa kila binadamu yote ambaye yupo duniani na uhai wake, yani kila mtu imemkosti yani kiasi kikubwa sana, kwa sababu naamini tuachilie mbali na pesa na kutafuta maisha na vitu kama hivyo, lakini kuna yani activities ambazo haziwezi kuwepo katika maisha ya kawaida. Na unajua mwisho wa siku sisi tunaishi kwa sababu ya mpira, tucheze hizo mechi tupate bonus na vitu kama hivyo, so inakuwa sometimes ni ngumu katika kuendesha maisha kila siku, lakini kwa sababu sio kwa NIYONZIMA tu, ni kwa dunia nzima, inabidi tukabiliane nalo.
Wakati ligi inasimamishwa, mlikuwa nafasi ya tatu kwa maana ya timu ya Yanga. Sasa kwenye msimamo wa ligi mko nafasi ya tatu, na ingetokea labda kwamba ligi ndio imefutwa au ikitokea ligi ikafutwa, obvious mnaonekana hamtakuwa na nafasi ya kuwakilisha kimataifa. Labda hii hali kwenu nyinyi kwa ujumla kama wachezaji na mtu ambaye umetoka Rwanda kuja kusaka pesa, lakini pamoja na kutaka maendeleo zaidi, uone kama inaweza ikaathiri labda kutocheza kimataifa labda next season?
Yeah, of course. Najua timu kama Yanga ni timu kubwa na ni timu kiukweli haistahili kumaliza miaka miwili haijacheza mashindano ya kimataifa. So of course naamini hakuna maamuzi yani ambayo ni ya moja kwa moja kwamba ligi imefutwa au haijafutwa, lakini ingekuwa ni hivyo, naamini ingekuwa ni kitu kibaya kwetu na kwa wanayanga kwa ujumla. Lakini niseme kwa sababu ligi haijafutwa, bado still tuna nafasi, tunaweza tukacheza tukachukua hiyo FA Cup kwa uwezo wa Mungu. Tunaweza pia hata tukamalizia ligi tukawa kwenye nafasi ya pili, tukaweza kushiriki mashindano ya kimataifa. So kwangu ni mawazo yangu yako hivyo, lakini pia niseme kwa kuifuta ligi mimi sione kama ni jambo jema, kwa sababu tulikuwa bado tunabakiza mechi ambazo watu wakikaa wakazipangilia hata kwa miezi miwili zingeweza kuisha.
Haijaathiri chochote labda mapumziko kwenye kiwango chako?
Ya lazima inaathiri kitu kikubwa, kwa sababu najua mchezaji unaweza ukawa uko vizuri, ndio maana tunakuja kufanya mazoezi hapa. Yaani usipocheza zile changamoto za uwanjani za mechi, match fitness na vitu kama hivyo, lazima unavyoenda kuanza lazima kuna changes ambazo lazima ziwepo.
Sawa, lakini muunganiko wa timu unahisi kwamba kama ikitokea labda sasa ni shirikisho limeamua kurudisha ligi kwamba iendelee, na muda ambao tukiangalia kwamba ligi ilitakiwa iishe nafikiri ni mwezi huu wa 5 mwishoni.
Mwezi huu wa tano mwishoni.
Aha, sasa kama itarudishwa obvious kwamba itatoa muda mfupi kwa ajili ya maandalizi, lakini kuanza ligi ili ziishe michezo yote, si ndio? Kwenu nyinyi unafikiri muunganiko wa timu utapatikana mapema kweli na kurudi kupata ile nafasi ambayo mlikuwa mnahitaji?
Ya, sio kwa Yanga tu, yani kwa timu yoyote ambaye ikitokea yani swala kama hilo, siamini kwamba kila timu inaweza ikarudi ikacheza 100%. Lakini kitakachotusaidia ni kwamba walimu wetu tulikuwa tumeanza kuwazoea. Yani niseme mfano kwetu Yanga, yani tushakuwa kuzoea mfumo wa mwalimu, tushaanza kuzoea mwalimu anatakaje, umenielewa? So ni kitu cha wachezaji kujiongeza na kujua tunataka nini, na pia kujisacrifice.
Kwa sababu mwisho wa siku najua ligi ikiamua kuendelea itabidi kujitolea sana, yani na kuweka moyo sehemu moja, umenielewa? Yani tunatakiwa tusiwaze kitu kingine chochote ili tuweze kucopy faster na kwenda na ligi kwa njia ambayo tunataka kwenda nayo.
Sawa, Haruna, tukiachana na hilo, kwenye mapumziko yako haya, mapumziko ya ligi ya takriban miezi miwili, tumeona Haruna amevuta mke wa pili. Hili labda imetokana na nini? Yani kwamba ulikuwa ni mpango wako ulikuwepo tu kwamba nikirudi Tanzania kwa kipindi hiki itabidi niongeze mke, au imekuwa tu ni swala kutokana labda na kipindi hiki umeona kwamba siwezi kukaa kwa muda wote nikiwa peke yangu, kwamba labda umehofu kuharibu zaidi?
Utanisamee kwanza ni kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lakini sipendi mtu kuniuliza maswali ya familia yangu.
Naam. Ndio.
Na ili niweke wazi, hakuna mtu ambaye anahitaji kujua mambo ya Haruna ambaye sio mpira.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, watu waliongea maneno mengi, yani bila kutaka kujua hizo taarifa zimekujaje na hivyo vitu vyote vimetoka wapi. Na ndio maana sikutaka kulizungumzia, nilipenda mtu ambaye aliyetoa taarifa mara ya kwanza kuweza kulizungumzia na kutoa ufafanuzi, kwa sababu hata kama mimi nikipiga picha hakuna mtu aliona mimi naoa, umenielewa? Hakuna mtu ambaye ameona na saini sehemu fulani. So hiyo haiwahusu, unajua, na ndio maana nilikasirika sana na sintalizungumzia, yani sintakujibu chochote. Kwa sababu gani? Unajua, mwisho wa siku watu wajifunze kuwa professional, watu wajifunze kutafuta habari na kuweza kutafuta habari yani wakati sahihi na muda sahihi, na unavyoamua kusema hili tangazo nalitoa, umenielewa, unakuwa na vitu ambavyo viko sahihi kabisa kwamba hata ukiongea watu watakuelewa, umenielewa? Na nilishangaa walitoa zile picha mimi nikiwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Mimi najua dini na nimesoma dini alhamdulillah, yani sijasoma sana lakini nalijua, umenielewa? Sione kitu ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikaoa mwezi wa Ramadhani, umenielewa? Na ndio maana ukweli wangu mimi kama mimi sione kwamba hata nikioa mke wa pili ni jambo la hatari. Hapana, sio jambo la hatari. Mimi ni Muislamu na uwezo huo pia wa kumudu wanawake wawili, umenielewa? Lakini sintokuja kulizungumzia mpaka mimi nitakavyoamua, kwa sababu watu walinikera, watu walinikasirikisha, yani siwezi kukwambia yani nisemeje yani.
Nimeliuliza makusudi kwa sababu kweli najua ni mwezi wa Ramadhani na najua imani yako jinsi ilivyo, na nimeona kila siku unavyofuatilia dini na vitu kama hivyo, na ndio maana nikaamua kuuliza hili swali kwa kipindi hiki, kwa sababu maneno mengi ilikuwa ni kwamba labda ameoa kwa sababu ya Ramadhani. Sasa nikataka kujua kwa nini haya maneno kwanza kwa ujumla kwa mtu kama wewe, yaani unaposikia mtu anakuambia Haruna bwana kaoa kwa sababu ya mwezi mtukufu, hili neno tu peke yake kwako linakucha.
Huo nasema ni upumbavu, kwa sababu mimi na miaka takriban 30 na kitu, umenielewa? Na mimi kabla sijaoa mke, mimi nimeanza kufunga nikiwa na miaka 7, umenielewa? So siamini kwamba mwaka huu ndo naweza nisijizuie, umenielewa, kukaa bila kuwa kwenye ndoa, umenielewa? Unajua watu wakizungumza hivyo, mimi ni mtu ambaye na akili, umenielewa? Ni kwamba labda hatajizuia labda kufanya vitu fulani, unanielewa? Mimi siko hivyo, mimi na imani zangu, na ndio maana nilikasirika sana, umenielewa? Na nitakwambia yani mfano hata Wanyarwanda mimi niliwatoa nishai, umenielewa? Kwa sababu ameandika maneno mengi, andika vitu vingi sana, lakini I don't give a shit, na napenda kuongea hivyo, umenielewa? Mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu ambaye choices zote ambazo naweza nikafanya ni za kwangu, umenielewa? Lakini haya mambo watu wanayosema sijui Ramadhani, mimi nimekaa Ramadhani ngapi Tanzania hapa, mke wangu hayupo, umenielewa? Na nimefunga siku 30, mimi sifungui hata siku moja, umenielewa? Hata ukiniona uwanjani mimi nacheza, labda niwe nimeumwa, umenielewa? Kwa sababu nimeanza kufunga nikiwa na miaka 7, leo hii na 30 na kitu, mimi nitashindwaje kufunga? Naweza hata nikawa na mke wangu katika hizo siku 30 nisilale naye, yani kusema yani nisifanye naye tendo, yani tendo la ndoa, umenielewa? Kwa sababu haisemi chochote, umenielewa? Lakini maamuzi ya kusema nilete mke, hayo ni maamuzi mengine, yani na ni vitu ambavyo watu hawataki kuingilia, kwa sababu hiyo ni private issue na ni mambo ya familia yangu, na hakuna atakaye nitunzia huo mke au atakaye nilelea huo mke, umeelewa? Ndio maana haiwahusu kabisa. Umeona? Mimi niseme hivyo.
Labda kwa mashabiki tu, labda tumalizie kwa mashabiki kwa ujumla, labda kutokana na hii hali sasa iliyokuwepo, labda unatuma message gani kwao?
Mimi natuma message moja tu kwamba nasema kwamba kila mtu kaguswa na hili janga, lakini tuwe tu wavumilivu Na tuendelee kuamini wachezaji wetu, tuwe pamoja kwa matatizo ambayo tuliyokutana nayo sisi wote, lakini ni wa promise kwamba sisi wenyewe hatujalala, tunafanya mazoezi na yani sisi ni maskari, niseme yani kwa njia hiyo, siku zote vita ikianza tutaanza nayo na tuko tayari kupigana kama anavyosema siku zote, ili timu tuiweke kwenye sehemu nzuri na sehemu ambaye itakuwa imewafurahisha wao, kwa sababu tunaamini wao wana mchango mkubwa katika timu.
Okay, asante Haruna.
Haina shida.
Na mtazamaji wa Global TV, na imani kabisa utakuwa umemsikiza Haruna, umemsikia Haruna vizuri, amejieleza kwa uzuri kabisa kuhusiana na mambo yote ambayo alikuwa akiongelea kuhusu ndoa yake, kwamba amefunga ndoa kipindi hiki cha mwezi mtukufu. Nafikiri ameweka clear. Lakini tofauti na hivyo pia umeweza kusikia namna ambavyo anajitahidi kulinda kiwango chake kabla ya ligi haijarudi. Najua ni miezi miwili imepita, ligi ilisimama, lakini kama mchezaji ameshasema program zake jinsi zinavyokwenda. Nikiripoti kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam katika fukwe za SKF1, naitwa Musa Mateja, nyuma kamera niko na Asha Kabuga.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677 066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 86138297 21527.